Ni simanzi, ni majonzi, ni tukio ambalo halitakaa liondoke kichwani mwa mtoto huyu Anna Zambi. Ni jambo la kushtua wengi na hatimaye limemfikia Waziri wa Afya nchini Tanzania Ummy Mwalimu, ambapo ameeleza kuguswa na tukio la mtoto Anna Zambi ambaye amepoteza wazazi wake wote wawili na ndugu zake watatu waliopata ajali wakati wakienda kwenye mahafali yake mkoani Kilimanjaro Oktoba 26 mwaka 2019. Kupitia ukurasa wake wa mtandao wa Twitter, Waziri Ummy alibainisha kuwa jambo lililompata mtoto huyo ni kubwa mno kwake na linaumiza sana. Ninamnukuu, "Inaumiza sana. Ninamwombea kwa Mungu ampe nguvu na moyo uvumilivu katika kipindi hichi kigumu. Kama mzazi, waziri mwenye dhamana ya ustawi wa maendeleo ya watoto, nami nitamfikia Anna kwa ajili ya kumfariji na sapoti nyingine," aliandika Waziri Ummy Mwalimu. Na kama nikukumbushe kwamba namna tukio jinsi lilivyotokea. Anna Zambi, binti mwenye umri wa miaka 16, alifiwa na wazazi wake wawili na ndugu zake watatu waliopata ajali wakati wakienda kwenye mahafali yake mkoani Kilimanjaro Oktoba 26 mwaka 2019. Jumamosi ya Novemba 16 aliwasili nyumbani kwao Goba, Dar es Salaam saa 10:30 alfajiri akitokea shule ya sekondari ya Martha Teresia ya Kalkuta baada ya kumaliza mtihani wa taifa wa kidato cha 4 ulioanza Novemba 4, 2019 na kufahamishwa kuhusu vifo hivyo. Wazazi wake Livingstone Zambi na Winifrida Limo pamoja na wadogo zake watatu Lulu Andrew na Grace walikufa katika ajali hiyo baada ya gari waliokuwa wakisafiria kusombwa na maji kutokana na mvua kubwa iliyokuwa ikinyesha wilayani Handeni mkoani Tanga. Baada ya vifo hivyo, Anna hakuelezwa chochote hadi alipomaliza mtihani wake wa kidato cha 4 na hakuambiwa ni mpaka hapo siku ya jana Novemba hiyo 16 ndipo alipopewa taarifa hiyo baada ya kufika nyumbani kwake. Hii zimetimia siku 22 baada ya wazazi wake kufariki na tayari walikuwa wameshakwisha zikwa. Mungu azilaze roho za marehemu mahali pema peponi na ampe faraja mtoto huyu Anna ili aweze kukabiliana na changamoto za kimaisha.